Lakini ninaposema watu waanze kulipa, ni wale wenye baskeli, pikipiki, magari, lazima wachangie ili daraja hili lidumu. Daraja hili litakuwa na wafanyakazi zaidi ya 300. Patakuwa na kamera, patakuwa panafanikia usafi. Ni lazima daraja hili litunzwe. Niwaombe wananchi wa Dar es Salaam, tulitunze hili daraja letu. Kila mmoja wetu awe mlinzi wa mwenzake. Bila hivyo, Tanzania tumezoea kila mahali ukiweka kwenye nguzo, hizo nguzo utakuta zimegongwa. Inawezekana hata cables zile unaweza ukakuta zimegongwa na daraja likakosa stability, center of gravity ikapotea, likavunjika chini. Ninaomba vyombo vyetu vya ulinzi visimamie kikamilifu. Yule atakayegonga hata kukwaruza tu taa, adhabu yake iwe kubwa sana, ili watu waanze kujiheshimu, waanze kuheshimu mali wanazoziita za serikali, wakati matumizi yake ni fedha za wananchi, hasa wananchi wa maisha ya chini. Tunahitaji maendeleo, lakini hivi vitu ambavyo vinajengwa kwa gharama kubwa lazima sasa tuanze kuvitunza. Mambo ya usafi lazima nayo tuya maintain. Na inawezekana kwa NSSF, kwa wale watu watakao kuwa wanataka kuja kufanya harusi hapa, mnaweza mkawatoza kidogo hela ili kusudi msije mkajikuta siku moja kuna harusi 30 ziko hapo juu watu wamekaa tu. Lakini pia hii itapunguza ya watu wanaokuja kusimama tu na kukaa na kurudi, anarudi tena anasimama anarudi, kwa sababu patakuwa na kamera zitakuwa zinawaona huyu anarudi rudi anarudi kufanya nini, unamtoza hela. Lakini pia kwa vijana, tuliona tulipojenga daraja la Manzese, lile daraja la Manzese ndipo walikaa pale mpaka vibaka. Nina uhakika hili daraja hapa tajitokeza watu wa kujipanga na kuanza kuuza bidhaa zao hapa juu. Kama ni bidhaa wauze huko mwisho wa daraja au wauze mwanzo wa daraja kule, lakini sio kwenye daraja saa zote. Mtu lazima analazimika, lazima anunue kwenye bidhaa zilizoko mkononi. Ni lazima tujifunze sasa kusimamia sheria, ndipo tutafika na ndipo tutaijenga Tanzania yetu. Kwa hiyo viongozi wa mkoa ni lazima hili pia mlisimamie na mshirikiane na uongozi wa wizara pamoja na NSSF ambao watakuwa wanahudumia hii. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, yako mengi yamezungumzwa, lakini nataka kuwathibitishia kwamba serikali tumejipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli ya Dar es Salaam. Yako mengi yatajengwa na mengi yamezungumzwa na naibu waziri, lakini mengi pia mtayaona. Tulitumie daraja hili katika kujenga uchumi wetu. Kwa wakazi wa Kigamboni, nina uhakika wale wenye maeneo yao ambayo yako pembeni mwa barabara, ili mradi tu wasivamie road reserve, wataanzisha maduka na biashara mbalimbali. Mama lishe, baba lishe wataanzisha maeneo yao kwa mpango maalum, mkishirikiana na mbunge wenu na viongozi wenu, ili muwe na mahali pa kufanya biashara. Daraja hili liweze kuleta faida kwa Watanzania. Nina uhakika wale watalii wengi ambao huwa wanakwenda kwenye siku za weekend Kigamboni, sasa wataacha kutumia kivuko.
Na mimi ningekuomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kupitia TEMESA na mwenyekiti Balozi Mlango yuko hapa. Sasa ni wakati wa kupumua kidogo kwenye kivuko. Na mkitaka kupumua vizuri, pandisheni bei kweli huko, ili watu wengi sasa walazimike kupita huko ambako wanapita kwa bure. Kwa sababu pako pa bure, wewe unang'ang'ania nini pa shilingi 200 wakati huku ni mguu wako tu? Na nina uhakika sasa katika mipango ya baadaye hata vituo vya daradara vitaanzishwa jirani hapa, ili magari yanayotoka Temeke, yanayotoka wapi, yanakuja mpaka kwenye kituo hapa. Mstahiki meya upo, mamea mpo, viongozi mpo, lakini pia mnakuwa na vituo vingine upande ule mwingine. Na kwa Wizara ya Ujenzi niwaagize sasa muanze kupanga mipango ya kuharakisha ile barabara ya kutoka Rangi Tatu kwenda gerezani ipanuliwe haraka. Ninafahamu kuna mradi maalumu wa kujenga ile barabara na kuipanua, lakini kwa sababu kuna watu wengi sasa watakuwa wanapita hapa, ni lazima pawepo na mpango angalau wa haraka, hata kama ni kutengeneza barabara nyingine diversion ya kupitia, hata kama ni bandari, unakwenda unatokezea kwenye jeshi la polisi pale Central, ili watu wawe wanapita kwa haraka, wasichelewe kukaa njiani, wasije wakawa wanavuka hapa halafu wanatembea muda mrefu, wawe na maeneo ambayo wataweza kufika kwenye maeneo yao ya kazi. Nina uhakika kwa watu wa Temeke inawezekana hii ndiyo njia itakuwa ya karibu. Huu ndio ukombozi wetu. Serikali imefanya kazi, tuiunge mkono katika kuhakikisha maendeleo ya kweli kwa Watanzania yanapatikana. Kwa ndugu zangu waandishi, ninawaomba muwe wazalendo, muitangaze Tanzania, muitangaze Tanzania, muipende Tanzania. Tusiwe wepesi wa kuandika mabaya tu ya Tanzania. Kila baya ndio liko kwenye front page, zuri hakuna. Ukitoka hata kwenye gazeti la Kigamboni kanatolewa kadogo au kanafichwa peji ya 3. Hawa wahariri wao wanatoka wapi? Ninawaomba, inawezekana ninyi mnapeleka taarifa vizuri, wahariri wanahariri wanavyotaka wao. Tanzania ni yetu, wa kuiua Tanzania ni sisi, na wa kuijenga Tanzania ni sisi. Tusipoipromoti Tanzania, hayupo mwingine atakayeipromoti Tanzania, hayupo atakayeisemea Tanzania. Na ndio maana mtaambiwa mlima Kilimanjaro huko nchi jirani, ikinunuliwa ndege inaitwa Kilimanjaro. Inawezekana ikanunuliwa ndege mahali fulani ikaitwa Kigamboni au Nyerere. Ni lazima tuwe wazalendo wa kuitangaza nchi yetu kwa faida yetu na faida ya vizazi vinavyokuja. Kwa serikali ya China, napenda niwashukuru sana makontrakta. Na bahati nzuri, Your Excellency Dr. Roy, you are here. Fikisha shukrani zangu to the contractors. They have done a good job. I am sure the addition of 1 kilometer is left, it will be accomplished within a short time. Wamefanya kazi nzuri. Na kwa hapa wamejijengea rekodi kwamba hata wakiomba kazi mahali pengine tutawapa. Kizuri chajiuza, kibaya chajitangaza. Kwa balozi wa Egypt, ambapo the consultant is from Egypt, they have done a good job.
So I should use on your own language, shukran. Ina imply hivyo hivyo for the consultant, the Arab consultants, they have done a good job. Sincerely from my heart. Makandarasi wazuri na maconsultant wazuri wajitangaze kutokana na kazi zao wanazozifanya. Na ndiyo maana nilipokuwa Wizara ya Ujenzi nilifukuza kweli makandarasi na maconsultant. Zaidi ya 3,000 niliwafukuza macontractor. Sasa sifahamu kama bado mnafukuza. Inawezekana baada ya kutoka walifurahi. Ninyi muendelee kusimamia hizo hizo sheria ili Tanzania lisiwe shamba la bibi la kutumiwa na makandarasi na maconsultant wasiofaa.